Yanayotokea katika dunia hii ni maajabu kabisa. Wandugu zangu, hizi nchi tunazoishi sisi, kama ni maendeleo zimeendelea, lakini kuna shida fulani ambao ukisikia yale yanayotokea kila siku katika hizi nchi za kuendelea, waweza kushangaa na waweza kujiuliza. Wandugu zangu, kuna mkasa uliotokea Ufaransa. Kuna kijana mmoja wa miaka 25 alikuwa na zizi la mbuzi. Katika zizi la mbuzi hilo, ilifika siku moja kijana yule alichukua mbuzi akabaka mbuzi. Baada ya kubaka hiyo mbuzi, akaona kwamba hakuna uwezekano, acha achukue ile mbuzi aitoe kwenye lile zizi la mbuzi. Akataka kwenda kumpa rafiki yake hiyo mbuzi. Rafiki yake alikataa, akasema sitaki mbuzi saa hii. Yule kijana akachukua ile mbuzi akaenda kuitupa porini. Alivyoitupa porini, kuna watu wapita njia waliona hiyo hali, wakapigia polisi. Polisi ikaja kuchukua ile mbuzi ikaipeleka kwenye vipimo. Walivyoenda kule wakakuta ile mbuzi ilibakwa. Wakafanya uchunguzi, wakaja kujikuta kwamba kwenye lile zizi la mbuzi la ule bwana kulikuwa kamera ilirekodi kila kitu. Ikaja gundulika kwamba yule bwana alibaka ile mbuzi, na kabla ya kubaka ile mbuzi alikuwa anajichua kwanza. Baada ya hapo akafikia kubaka ile mbuzi. Hiyo kesi ilipelekwa mahakamani. Ilivyofika mahakamani, yule bwana akapelekwa kule, akaanza kuhojiwa. Baada ya kuhojiwa, yule bwana akaja kusema kwamba mbuzi ilikubali kwamba wafanye kile kitendo. Fikiria fasi ambayo binadamu wamefikia. Yaani unaenda mahakamani, unaenda kusema kwamba mbuzi ilikubali ufanye nayo mapenzi. Hivi kweli binadamu kweli akili zetu zinafanya vizuri kweli? Na kesi iliendelea na ilifika hatua yule bwana walimwambia kwamba atafungwa muda wa miezi 6 na atakaa miezi 24 hasogei karibu na mifugo yoyote ile, na hata ile mifugo aliyokuwa nayo itabidi serikali ichukue. Fikiria na uone kwenye binadamu amefikia. Kijana wa miaka 25 anabaka mbuzi, alafu anafika mahakamani anasema kwamba mbuzi ilikubali wafanye kitendo cha ndoa. Kweli binadamu wapi tunaelekea? Kwa nini dunia imefikia hivi? Na hizi nchi tunazoishi huku, hapo ndio watu wanajigeuza, wanawake wanajigeuza kuwa wanaume na wanaume wanajigeuza kuwa wanawake, lakini bado kunapatikana viumbe vingine ambao wanaenda kwenye minyama na kufanya nayo kitendo cha ndoa na kukiri mahakamani kusema kwamba mbuzi ilikubali kwamba wafanye mapenzi. Wandugu zangu, tulikofikia ni pabaya sana. Na kama una mawazo ndugu yangu, weka hapo tuweze kuyasikia. Na kama ni ushauri, twahitaji ushauri. Dunia tunaelekea wapi? Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.